Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameendelea kuomboleza kifo cha Waziri wa Sheria na Katiba Dr. Augustine Mahiga kilichotokea leo alfajiri jijini Dodoma. Kutoka mkoani Dodoma, Isakwisa Mwaifuge anaripoti.
Kwa nyakati tofauti, baadhi ya wabunge hao wamemuelezea marehemu Dr. Mahiga kama mwanadiplomasia aliyebobea ambaye alikuwa akitumia busara na hekima ya hali ya juu kukabiliana na masuala mbalimbali yaliyohitaji mawazo yake ili yaweze kutatuliwa.
Balozi Mahiga, kwa kweli msiba Balozi Mahiga umetushtua sana, na sio mimi tu, lakini pia umewashtua wabunge walio wengi. Ukilinganisha kwamba Balozi Mahiga alikuwa ni miongoni mwa mawaziri ambao wako makini sana. Unajua Balozi Mahiga hata ukimuona muda ambao anakuwa anajibu hoja za wabunge wa vyama vyote, alikuwa anajibu yuko makini sana. Hawezi kujibu kwa vijembe wala hawezi kuona anajaribu kutumia maneno ambayo labda ni ya kashfa. Ni mtu ambaye alikuwa ametulia sana na kujibu kulingana na jinsi ulivyouliza.
Kwa sababu ndani ya bunge kwa wiki tatu wabunge watatu wanatutoka. Sasa hatujui nani anafuata. Kwa hiyo kwa kweli hali ni mbaya sana. Kwa hali jinsi ilivyofikia, kama inaruhusu, serikali inaruhusu, basi sisi ambao tuko ndani ya bunge na wafanyakazi na wabunge tungepimwa tuone kama tuna maambukizi, ili kama tunayo tutibiwe mapema kabla hali haijawa mbaya.
Kabla ya hapo, kutoka mwaka 2015 hadi tarehe 3 ya mwezi Machi mwaka 2019, Dr. Augustine Philip Mahiga alikuwa waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki aliyeniachia kijiti. Mwalimu Dr. Mahiga ambaye ninamfahamu kama mwalimu miaka ya 70, akiwa kijana kabisa, mwenye bashasha, mchangamfu, mwenye umahiri mkubwa sana wa lugha ya Kiingereza na ufundi katika kufundisha na kujieleza.
Nao baadhi ya wakazi wa mkoa wa Dodoma wamesema marehemu Balozi Mahiga alikuwa mfano wa kuigwa, kwani hakubagua makundi ya kukaa nayo na alikuwa akipenda kuijuza jamii yale anayoyafahamu katika nyanja ya kitaifa na kimataifa.
Tumepoteza kiongozi mzuri, mwaminifu, mwadilifu na mahiri sana. Ametusaidia katika sehemu nyingi sana. Kwa mfano alipokuwa waziri mambo ya nje, rais alimwamini kwenye mambo ya nje, kwa mkurugenzi wa usalama amefanya kazi vizuri sana siku za nyuma kule za awali.
Kusema kweli ni pigo kwa taifa, ni pigo kwa wanadiplomasia wote duniani, lakini ni pigo kwa wanafunzi wote ambao walikuwa wanapenda sana kujifunza namna shughuli mbalimbali zinavyofanyika katika medani ya kimataifa. Balozi alikuwa ni mwalimu. Balozi alikuwa ni mtu ambaye anaamini sana katika umoja kuliko katika mtengano. Balozi alikuwa ni kiongozi ambaye hata ulipokuwa unamuuliza swali mtu wa kawaida alikuwa hasiti kukupa majibu. Lakini balozi alikuwa ulimi wake unaamini katika majadiliano kuliko matumizi ya nguvu.
Marehemu Balozi Mahiga alizaliwa Agosti 28 ya mwaka 1945. Amelitumikia taifa la Tanzania katika nyadhifa mbalimbali ikiwemo balozi na pia mkurugenzi wa idara ya usalama taifa kati ya mwaka 1980 hadi mwaka 1983. Moja kati ya majukumu aliyofanya kimataifa ni kuwa mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa katika mgogoro uliokuwa ukiendelea nchini Somalia, ambapo alifanikisha kuundwa kwa serikali ya shirikisho nchini humo. Ni majonzi yakiendelea kuliandama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Dodoma, mimi ni Sakwisa Mwaifuge wa ITV.